Taarifa za Haji Manara kufungiwa unaizungumziaje?
Mimi nazungumzia kama nilivyopokea na nilivyosikia. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo mwenyewe kilichomkuta iko. Sasa nakwambia Waswahili kwamba mwana kulitafuta mwana kulipata. Ushaelewa? Na yule jamaa kwa kifupi alikuwa kajisahau sana. Si kwa sababu ya ulemavu wake basi alikuwa akajikuta kwamba ile yani nchi hakuna mtu yote anayemfanya chochote. Yani kwenye upande wa michezo. Yani kitu anachokifanya yuko sahihi, yuko sahihi. Sasa mwisho wa siku yamemkuta kama ilivyomkuta wenzio, waliomkuta kama waliomkuta wenzake. Wafungiwa naye amefungiwa. Apumzike tu naye.
Unahisi hii ni sahihi kwa kipindi hicho, sababu inasemekana kwamba Manara alitoa taarifa kwamba anaumwa na alipeleka barua kabisa kwamba hakuhudhuria kwenye kamati ya maadili kutokana alikuwa anaumwa, hayuko sawa.
Kuumwa wapi? Hiyo ni mbabaishaji, kwa sababu kama kuumwa, mbona kwa kabla ya kuumwa tunaonaga sana. Ushaelewa? Juzi yuko conference ya kuita waandishi wa habari, si alikuwepo yeye? Alikuwa anaumwa kipindi gani? Na kipindi cha nyuma yote matukio mengi alikuwepo yeye. Ushaelewa? Sasa anaumwa kitu gani? Ushaelewa? Hiyo toka alipotoka Simba pale kwa kuna mwamba. Sasa sijui kama kuna sheria. Sheria kama msumeno vile. Kwa hiyo naye amemkuta leo. Sio mbaya. Waswahili wanakuambia kila mgonjwa anapata style ya dozi yake. Hiyo ndio dozi yake ilomtosha. Miaka 2 na hela kidogo inamtosha.
Unahisi ni kitu gani ambacho kimesababisha Manara leo hii kufungiwa?
Manara kama kufungiwa ndio hicho, mimi kwa sababu kifupi sijua chanzo. Ushaelewa? Lakini nimesikia kwa habari mida hii asubuhi. Nasikia kwamba Manara kafungiwa, lakini sijua chanzo ni nini. Na wanasema sio alikuwa kwenye mwili kwa na babla. Ushaelewa? Sasa sijajua chanzo aligombana. Kwa sababu chanzo kosa la mimi nalojua mimi la kwanza ni la toka Arusha kule. La FA finali. Sijua ile wanasema bado ile. Hukumu yake bado haijatoka.
Ya rais.
Kumpiga rais. Kubishana rais. Sasa sijui hii sasa hivi kafanya kosa gani?
Unahisi kama Manara kutokana na kufungiwa kwake labda soka kidogo linaweza likapungua radha ile la maneno mitandaoni?
Kwa litapungua sababu ni muongeaji sana. Itapungua. Tampa nafasi kidogo Bumbuli naye aongee, maana Bumbuli kwa maana la mtu anatoka sehemu nyingine alikuwa anatamba, afu kaja kwako tena bado anataka kutamba, anakupikwa hata wewe ambaye alikukuta, anaenda kukumisha kifua. Ushaelewa? Kwa Bumbuli kwa kifupi, Bumbuli kidogo anafurahi. Kwa sababu mtu apumzike kidogo, niache mimi niongee peke yangu. Kwa hiyo ndio hivyo mtangazaji.
Hii adhabu hamna uonevu wote ambao upo?
Kama nilivyokuambia kwamba sijajua kitu gani kilichofungiwa. Lakini kama nikijua vizuri, najua kama ameonewa hajaonewa, lakini kwa kifupi kwa muongeaji ongeaji sana. Kwa sababu kashatukana sana waandishi wa habari. Ushaelewa? Anashushua waandishi wa habari, wengi waandishi wa habari wanashushua. Kujiona yeye ndio yeye. Wakati yeye mwenyewe ajue mwenyewe ni mwandishi wa habari vile vile. Ushaelewa? Yeye ni mwandishi wa habari kama waandishi wa habari wengine, lakini anafezesha waandishi wa habari. Ushaelewa? Kwa hiyo ndio hicho kilichomkuta, sio mbaya. Tuache kidogo.
Baada ya kufungiwa, kuna post ameposti kwenye Instagram ikionyesha kwamba kama ameonewa hivi, lakini pia kuonekana kwamba inaenda sasa inataka kuhujumiwa sasa klabu ya Yanga inataka kupunguzwa makali yake, ile kasi yake ambayo walikuwa nayo msimu huu, na ndio maana hii adhabu imetolewa kipindi hichi ambacho wanaelekea kwenye wiki ya mwananchi, kilele chake ambacho kitafanyika tarehe 6, ambapo Manara yeye ndio alitakiwa kuwa MC wa shughuli. Kwa hiyo wanasema kama kasi ile inapunguzwa ili mradi hata tamasha lao lisije kuwa lenye nguvu sana katika siku hiyo. Aje taarifa hizi ambazo zimetokea za kufungiwa msemaji wa Yanga, mhamasishaji wa Yanga?
Kwa kweli taarifa hizi kama mpenzi wa michezo sio nzuri. Sio nzuri kwa kweli. Lakini inapokuwa imetokea issue kama hiyo hapo, sheria ndo zinazofanya kazi. Umeona? Kwa TFF wamefuata sheria, kwa anastahili kufanyiwa hivyo.
Anastahili kufungiwa.
Anastahili kufungiwa.
Kutokana na nini?
Kutokana na alichokuwa amekifanya.
Au amewaumiza sana wana Msimbazi msimu ulioisha?
Hapana, si hajatumiza kwa chochote, kwa sababu ni kipi labda alichokifanya cha kuweza kutusaidia sisi? Kwa sababu kama kuongea kila mtu anaweza kaongea.
Kwa sababu sasa hivi anaonekana kwamba anawasema sana Simba.
Anatusema kwa lipi
Kwa jina ambalo baada ya kutoka Simba aliwapa Makolo Imekuwa ni jina ambalo lina trendi sana na wana Simba wanasemekana wanaumia sana.
Hapana.
Na kunasemekana viongozi wengi wa TFF ni wana Msimbazi, kwa hiyo nao wanaumizwa na kauli ambazo anazitoa Haji Manara.
Hapana, wala isije ikasikika kwamba amefungiwa kwa ajili TFF wengi sana ni wana Simba. Hapana, sio kweli. Yeye amefungiwa kwa sababu alifanya makosa, kwa hiyo anastahili adhabu yake. Ile ni adhabu inayomstahili. Kwa ni adhabu za kawaida ambazo zinatolewa kwa sababu sio mara ya kwanza kufungiwa, alishafungiwa mara kibao. Hiyo nafikiri ni kama mara ya pili kufungiwa. Sisi wana Simba hawezi hatusumbui kwa chochote kwa sababu hajatusaidia kitu chochote. Ndugu yangu.
Kwa hiyo unamshauri nini sasa Manara kwa kipindi hichi ambacho anaenda kukaa nje ya soka ndani ya miaka miwili?
Kwa kipindi hiki, kwa sababu kwa kweli ni kipindi kigumu, kwa sababu ushazoea kujihusisha na vitu kama hivyo hapo, inabidi tu avumilie. Ni uvumilivu tu ndio unaotakiwa, avumilie. Miaka miwili sio mingi, kwa sababu hata kipindi cha nyuma alifungiwa si miaka 5 kitu kama hicho. Lakini kama watu waliowatumia kumwombea msamaha hawatumie vile vile kumwombea msamaha. Wamwombee msamaha ili apunguze adhabu, kwa sababu milioni 20 hela ndefu sana. Hela ndefu sana.
Unahisi Manara hana milioni 20?
Hapa ongea GSM.
Aongee na GSM ndugu yangu. Milioni 20 kaka kipande.
GSM
20 kipande. Marefu sana. GSM afanye busara zake, amnusuru, maana mambo yanaweza kama magumu kwake. Kabisa.
Soka miaka miwili bila Manara, unaonaje tena kwenye harakati hizo?
Kwa kweli kwa jinsi alivyokuwa amezoeleka kwenye mpira, Manara anachangamsha sana. Kuna watu ambao watamisi, kuna wengine hawatomisi, wataona kawaida tu, lakini mpira utaendelea. Bumbuli ndo dua zake. Bumbuli hapo hana noma.
Kwani Bumbuli alikuwa anaomba Manara afungiwe?
We, yani isingekuwa hata hiyo ya TFF na hisi wangekwaruzana katikati, kwa sababu kutokana na utoaji taarifa wao umekuwa ni tofauti tofauti. Manara anasema hili na Bumbuli anasema hili. Oh, lazima wangekwaruzana tu hapo katikati. Kwa Bumbuli hapo yeye anachekelea tu.
Bwana, shukrani bro.
Haina noma ndugu yangu. Tuko TFF wamefuata sheria kwa anastahili kufanyiwa hivyo.
Anastahili kufungiwa.
Anastahili kufungiwa.
Kutokana na nini?
Kutokana na alichokuwa amekifanya.
Au amewaumiza sana wana Msimbazi msimu ulioisha?
Hapana, si hajatumiza kwa chochote, kwa sababu ni kipi labda alichokifanya cha kuweza kutusaidia sisi? Kwa sababu kama kuongea kila mtu anaweza kaongea.
Kwa sababu sasa hivi anaonekana kwamba anawasema sana Simba.
Anatusema kwa lipi
jina ambalo baada ya kutoka Simba aliwapa Makolo, imekuwa ni jina.